Takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba magonjwa haya yalisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 41, sawa na asilimia 71 ya vifo vyote vilivyotokea wakati huo. Takwimu pia zinaonyesha kuwa wagonjwa wa moyo na shinikizo la damu ndio wenye kuongoza kusababisha vifo. Kwa hapa nchini, takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake yalichangia asilimia kama zilivyotajwa, asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017, ambapo vifo vilivyotokea au vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu vilikuwa asilimia 13. Sasa hii ni asilimia kubwa sana kuacha itokee ndani ya nchi, na ndiyo maana kwa kuzingatia haya sasa leo tuna faraja kuona kwamba au kuweza kuzindua mitambo hii miwili ya kisasa ya uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo. Lengo ni kupunguza hii asilimia 13 iende chini zaidi. Na kama tulivyosikia, mtambo wa Cath Lab tulioununua ni wa kisasa kabisa ukilinganisha na mitambo iliyokuwepo awali. Nami nimeingia kuona, nimeelezwa kazi yake, na ukielezwa nje bila kuona huwezi kuamini kinachotendeka huko ndani. Aidha, mtambo wa Carton 3 utatufanya tuwe miongoni mwa nchi 8 barani Afrika yenye mitambo ya namna hiyo. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda juu katika utambuzi na tiba za maradhi. Kununuliwa kwa mitambo hii kutaimarisha uwezo wetu wa kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo, ikiwemo kufanya upasuaji wa moyo, uchunguzi wa mishipa ya moyo, kuziba matundu ya moyo, pamoja na kurekebisha mapigo na mfumo wa umeme wa moyo. Na haya ndiyo yanayowasumbua watu wetu wengi hapa ndani ya nchi. Lakini zamani unaposikia umeme ndani ya moyo huelewi ni kitu gani, na huwezi kuamini kwamba ndani ya moyo lazima kuwe na umeme unazalishwa ili moyo uweze kupiga. Hiyo ni engineering ya Mungu, ni engineering ya hali ya juu. Lakini sisi hatukuwa tunajua Mungu amekifanya kitu gani kule ndani, na kikiharibika turekebishe vipi. Lakini leo Tanzania tuna utaalamu huo. Ni jambo kubwa na la kushukuriwa sana.